Vikosi vya Ukraine vilipambana siku ya leo Jumamosi kuzuia vikosi vya Russia katika uwanja wa mapambano huko Ukraine. Maafisa wa Ukraine walisema, wakati huo Marekani ikishinikiza China kushirikiana na nchi za magharibi katika kupinga uvamizi huo baada ya mkutano wa G20. Shambulio la kombora katika mji wa kaskazini mashariki mwa Kharkiv limewajeruhi raia watatu, gavana wake alisema. Ingawa mashambulizi makuu ya Russia yalionekana kulenga kusini mashariki mwa huko Luhansk na Donetsk. Jumamosi hii majira ya asubuhi vikosi vya Russia vimeshambulia makazi kadhaa katika jimbo la Donetsk. Gavana wa jimbo hilo Pavel Kirilenko amesema. Matokeo yake kumekuwa na majeruhi wengi na walau mtu mmoja ametambuliwa kufa. Miundo mbinu ya raia ikiwemo hospitali, kasri la utamaduni, kituo cha reli na majengo ya makazi ya watu vimeharibiwa vibaya. Warussia wanawashambulia raia na wataendelea kuwapiga risasi na makombora. Njia inayofaa kwa sasa ni kuwaokoa, Kirilenko aliandika. Wakati huo huo katika jimbo la Kharkiv, vikosi vya Russia vimefanya shambulio la kombora kwenye makazi ya watu, amesema mkuu wa jimbo la Kharkiv, Olegi Sinegubov. Wapendwa wakazi wa Kharkiv, mjizuie kukaa kwenye mitaa ya jiji iwezekanavyo, mwe waangalifu, mkae sehemu salama. Sinegubov aliandika kwenye akaunti yake ya Telegram. Huduma za uokozi ziko katika eneo la tukio na hakuna ripoti za majeruhi.